Wanawake wa WWK wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God section ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamepiga kambi kwa siku tatu katika kanisa la TAG Ubungo kuhudhuria mkutano mkuu wa idara hiyo, huku lengo likiwa kujifunza mambo mbalimbali ya kumtumikia Mungu, huku suala la kuridhisha vijana huduma likipewa kipaumbele. Mchungaji Lucy Masembo ni mkurugenzi wa idara hiyo wa jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mkutano huo, amekuwa na haya ya kusema.
Katika kipindi hiki cha mwezi wa sita tuna makongamano ya idara sehemu au section, tumezoea kuita section, na mahali hapa Ubungo kulikuwa na kongamano la section ya Kinondoni na leo ndio wameanza. Kulikuwa na ufunguzi ambapo mwangalizi alifungua kongamano hili, lakini mimi nimekuja na somo la kuwezesha au kufundisha sisi wanawake tuweze kufanya kazi ya kuwekeza kwa watoto wetu ili tutengeneze kizazi cha wamchao Mungu. Kwamba sisi watu wazima tunapungua nguvu zetu, lakini tunao watoto, tunao mabinti, tunao vijana wa kiume makanisani. Kazi hiyo ya kuwalea, kazi ya kuwafundisha, kazi ya kuwatengeneza ni yetu sisi wanawake ambao tunamjua Kristo. Tunachotamani ni kwamba kadiri tunavyoendelea, kama Yesu atachelewa, tunatamani kwamba kizazi chetu au cha watoto wetu wamjue Mungu, wamtumikie Mungu kwa nguvu ile ile ambayo ilikuwepo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kwa nguvu ile ile ambayo ilikuwepo wakati kanisa ili la TAG linapoanza, kwa sababu tunasoma historia, tunaona wazee wale waliotangulia walivyofanya kazi ya Mungu kwa bidii na kwa nguvu na matendo makuu yalionekana. Na sasa tunataka kizazi chetu wafanye vile vile, bidii ile ile, nguvu ile ile ifanyike. Lakini sasa watafanyaje kama sisi mama zao, yawezekana tumelegea, yawezekana tumekuwa wavivu, yawezekana tunakuwa na uzembe fulani au kutokujali sana mambo ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na nimekuja mimi na somo hilo, na somo hilo litatembea katika jimbo letu lote, kwamba tunataka wanawake tufanye kazi ya kutengeneza kizazi cha wamchao Bwana. Watoto wetu wakimjua Mungu, vijana wa kike na wa kiume wakamjua Mungu, wakioana hapata kuwa na mambo ya kuachana, kwa sababu neno la Mungu linatufundisha hakuna, yani Mungu anachukia kuachana. Kuachana ni kifo tu ndio kinachotutenganisha. Sasa hii inatokea kwa sababu watu wakati mwingine au vijana wanaoana kwa sababu ya mihemko ya nje, wanaoana kwa sababu ya mambo tu ambayo labda interest fulani waliziona, sio katika mpango wa Mungu. Lakini hivyo basi tukifundisha watoto wetu wataomba Mungu ili apate mke au mume anayetoka kwa Bwana, na kwa jinsi hiyo basi haitakuwa rahisi kuachana. Ninachosema kwamba hizi ya kuachana achana ni kwa sababu misingi imeharibika. Misingi ikiharibika, neno la Mungu nasema mwenye haki atafanya nini? Hatuna la kufanya isipokuwa sasa tunataka turejee, tunataka tuweke misingi imara ili watoto wetu wapate wenza wao wanaotoka kwa Bwana, ambao watavumiliana, watasaidiana, watahudumiana hata katikati ya magumu, watajua ni mapito, ni majaribu, watavumiliana, then watajifunza, watapata suluhisho au solutions, wataendelea. Wito wangu kwangu katika makongamano haya ya sehemu yanayoendelea, kwanza wanawake wajitokeze kwa nguvu, waje, kwa sababu tumemuomba Mungu sana na tunayo masomo mazuri ya kufundisha kwa siku tatu ambazo wanawake watakuwepo katika vikao tofauti tofauti katika jimbo letu. Kuna mambo mengi sana ambayo watajifunza, na sisi tunasema ukijifunza kuna kubadilika. Kujifunza ni kubadilika, na hivyo kutakuwa na mabadiliko makubwa kama watu wazingatie. Na muhimu kwamba ukijifunza neno lichukue, lifanyie kazi, liishi, utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako.
Nao baadhi ya viongozi wa idara hiyo kwa section ya Magomeni wamekuwa na haya kusema kuhusiana na kongamano hilo.
Leo tuna kongamano la wanawake au mkutano mkuu wa wanawake watumishi wa Kristo, kwa kifupi ni WWK, ambayo ni idara ndani ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Sisi kama wanawake tuna ngazi ya taifa, tuna ngazi ya jimbo, tuna ngazi ya sehemu na ngazi ya kanisa la mahali pamoja. Sasa sisi ni sehemu. Hapa tumeanza mkutano huu au kongamano hili tukiwa na masomo kadha wa kadha ya kuamsha ari, nia na shauku ya wanawake kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu kwa kujitoa kwa mali zao. Masomo mbalimbali yatakuwa yakifundishwa mahali hapa. Leo Alhamisi na Ijumaa Tutakuwa tukianza saa 8 mchana mpaka saa 12. Lakini Jumamosi tunatoa wito kwa kila mtu. Tutakuwa na somo zuri sana la ndoa na familia ambalo litagusa maisha ya binti, maisha ya kijana wa kiume ambaye hajaoa, yatagusa maisha ya wanandoa, itagusa maeneo mengi sana ya wanandoa. Na tunakaribisha kila mtu, viongozi, wachungaji, yani kila mtu tunamwalika, kwa sababu somo la ndoa halitabagua mtu, wala hakuna mtu ambaye atatoka akisema yeye hajaguswa. Baada ya somo hilo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Chris Mauki. Dr. Chris Mauki ataongea na sisi kuhusu msongo wa mawazo. Ndoa nyingi ziko kwenye changamoto ya watu wana msongo wa mawazo, afya ya akili, matatizo yamekuwa makubwa na wengine hawajitambui. Kwa hiyo tumemwalika aje aongee na sisi baada ya somo la ndoa na familia. Kwa kweli ukatili ni jambo ambalo hatuwezi kulifumbia macho wala hatuwezi kuliunga mkono. Ni siku zote ukatili utabaki ni kitu ambacho tunakipiga vita, na tunaumia tunaposikia habari za watu wametendewa mambo ya kikatili na hasa wanawake. Lakini kupitia masomo haya ambayo tunakwenda kujifunza Jumamosi, kuna mambo ambayo yanatokea katika jamii. Tunaweza tukalaumu pia kwamba wanawake wanafanyiwa vibaya, lakini wanawake hao yamkini kuna vitu ambavyo wanafanya isivyo. Kwa mfano kwenye ndoa, ndio maana tukaweka lile somo. Yamkini mwanamke hafanyi vitu vinavyopasa, yamkini mwanamke haenendi inavyopasa katika ndoa, kwa sababu kama tulivyojifunza somo la leo, kizazi hiki ni tofauti na kizazi chetu. Kizazi chetu tulikuwa watii kwa waume, tulikuwa wanyenyekevu kwa waume, tulifanya kazi nyumbani kama Biblia inavyotuagiza. Tito 2 inasema wanawake wazee wawatie akili wanawake vijana kufanya kazi nyumbani, kuwa safi, kuwapenda watoto wao na waume zao. Lakini kizazi hiki hakitaki kufanya kazi nyumbani, kizazi hiki hakitaki kushuka na kunyenyekea, kizazi hiki kinataka mashindano. Kwa hiyo ni kweli tunapinga ukatili, lakini tunatamani kuitoa elimu itakayoleta amani na utulivu katika ndoa ili kupunguza huu ukatili unaotendeka katika jamii yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Lufrise Mawere, ni katibu wa WWK Kinondoni Section. Kinondoni Section tumeandaa kongamano kubwa zuri sana la wanawake ambalo linafanyika hapa Ubungo TAG kuanzia leo Alhamisi, kesho Ijumaa mpaka Jumamosi. Ni muhimu sana ewe mwanamke unayenisikiliza kufika katika kongamano hili. Katika kongamano hili utaweza kupata maarifa ya kukusaidia wewe kuwa yule mwanamke ambaye Mungu amekusudia. Tuko katika dunia ambayo ina changamoto nyingi, wanawake wanakutana na changamoto nyingi. Mabinti, najua wewe ni binti ambaye yamkini umesikia mabinti wenzako wanaolalamika wamefanya makosa, kuingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, wengi wana vilio. Kuna mambo mengi yanaendelea. Single mother uko hapo, umekata tamaa. Hebu njoo kwenye hili kongamano. Tunafundishwa vitu vizuri sana. Muda mchache uliopita tumetoka kufundishwa somo muhimu sana ambalo natamani kila mwanamke, yani kila mtu aweze kulisikia, linalohusu namna ya kuweza kuwekeza kwa vizazi. Kwa sababu tunapoangalia katika kitabu cha Waamuzi tunaona namna ambavyo kiliibuka kizazi ambacho hakikumjua Mungu, na unaweza ukaona hicho kizazi kama kuna rasharasha ya hicho kizazi katika jamii yetu. Ebu ewe mwanamke uweze kuhudhuria kwenye kongamano hili. Utatoka siku ya Alhamisi na Ijumaa tunakutana kuanzia saa 8 mchana. Jumamosi tutakuwa hapa kuanzia saa 2, na kuna walimu wazuri. Kutakuwa na mkurugenzi wetu Mama Lulu, anajulikana, mwalimu mzuri sana wa masomo kwa wanawake, lakini tutakuwa na Dr. Chris Mauki na mkurugenzi wetu wa jimbo Pastor Lucy Masembo. Kwa hiyo tunajifunza vitu vingi vizuri na kukaribisha sana mwanamke uweze kushiriki. Mungu akubariki sana.